Mimi huwa naamini mimi ni mmoja wa watu wanaofanya mziki wa hip hop wanaobrag kweli kweli, lakini ukija hapa baada ya Sugu anakuvua zile bragging rights, anakuwa kashamalizana nazo zote. Amekataa hata kutaja bei ya miwani yake kwa madai kwamba hana bodyguards. Swala la usalama linaweza kuwa gumu. I see you, my G. Mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, kwani nikijipa mwenyewe mtanifanya nini? Eh? Mtakausha. Harmonize.
Habari zenu. Kwa niaba ya CEO Konde Gang, Harmonize, tunasema asante na tunashukuru sana.
Oh yes.
Wananiita Majizo, Baba G, Professor Scorpion, Telescope. Nawakilisha Waswahili wote kutoka street. Na haya ndo mavazi yetu sisi Walahoi kule street. Ni rahisi sana kuigiza maisha yetu ya Uswahilini kuliko kuigiza utajiri, kwa sababu hii ni sisi walalahoi, wabeba zege, wazee wa bodaboda, mama nitilie na wale wote tunaofanya kazi ngumu street. Niko hapa kwa ajili yenu, nawapenda sana. Naomba hiyo karatasi yangu niondoke. Jamani, nawakumbusha tuna mimi DJ pia. Natamani sana ituzo ingekuja kwangu. Wabutale huko? Shikamoo. Haya, DJ bora wa kiume kwa mwaka 2022 ni kizazi changu pia, Ali B.
Meja Kunta amejitoa kwenye tuzo za TMA.
Ongeza sauti.
Wewe kama msanii wa Singeli pia una kipi cha kumshauri Meja Kunta kujitoa kwenye tuzo za TMA?
Cha kumshauri kiukweli siwezi kumshauri. Sawa, siwezi kumshauri kwa sababu hata ushauri wangu kwa mzuri hawezi kuufuata. Tusiongopeane.
Kwa nini?
Ila cha msingi tu kwamba kama yeye ameamua kujitoa, sawa, wapo wanaopambania. Unajua mtu mwenye uchungu na mziki wake hawezi kujitoa. Singeli kwa ilikotokea mpaka leo tunapata nafasi ya kuingia kwenye kategori za tuzo, afu mtu anajitoa. Yaani mimi binafsi yangu siwezi kufurahia kitendo kama hiko. Ila kama kwa yeye ameona ni sawa, basi tulobakia tutapambania mziki wetu kuhakikisha unafika mbali.
Sawa sawa, tukimzungumzia Meja Kunta, kuna hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kati yako wewe na yeye.
Dula pia
Unaonekana kama kuna bifu fulani hivi ambalo linazidi kukua. Tukiangalia huku Meja anazungumza hiki, wewe unazungumza hiki. Meja anazungumza hiki, wewe unazungumza hiki. Kwenye kile ambacho alikizungumza Meja kwamba kabla hujaitoa ngoma yako, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuisikiliza, kina ukweli ndani yake?
Ni kweli.
Na kwa nini ulipoulizwa ulisema oh, yule mtu alinipinga sijui na nini akaniambia nisitoe na nini?
Alafu ngoja nikwambie, unajua watu wanashinda watu kuelewa. Unaona mimi hapa? Mimi naweza nikakupa wimbo wangu ukautazama na usifanye lolote. Yaani kama kuna mtu ataogopa leo labda msanii wa Singeli unisikilizisha wimbo wake kwa kuhisi labda utaibwa au labda atalogwa, mimi siogopagi chochote. Mimi nakupa nyimbo yangu nasikiliza, ukimaliza naondoka.
Okay.
Kwa hiyo nilipenda tu nikamwambia mwanangu ngoma hapo sikiliza, lakini sidhani kama eti lile lingeweza kuja kuwa tatizo. Ni mchongo tu ambao ulitengenezwa watu waonekane wana utofauti basi, lakini Meja mimi ni msanii ambaye namjua, yani namjua vizuri, anafanya muziki mzuri na namkubali. Kwa hiyo sidhani kama ni kuna sababu ya mimi kugombana, ikiwa kila mtu ana matatizo yake, ikiwa kila mtu ana muziki wake anafanya mwenyewe, kila mtu ashinde mechi zake.
Subiri kwanza. Okay, kuna maswali mawili tunamuuliza mwisho. Aha.
Hilo ndo la msingi.
Sawa, mara ya mwisho kuwasiliana naye Meja ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni juzi tu hapa, nilikuwa Dodoma.
Kwa bifu hakuna.
Kwambiaje, hatuna tatizo. Yaani nimewasiliana naye juzi, nilikuwa Dodoma nakumbuka. Alinicheki Dodoma. Nilikuwa Dodoma alinicheki. Tukaongea fresh.
Okay, sawa sawa.
Dula, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana mitandaoni kwa sababu ya mapenzi. Penzi lako linazungumziwa sana, Mange Kimambi na nini. Kwanza nataka kujua ile Insta story ulioandika kwamba maex zako waache kutuma watu wamtukane mke wako kwa sababu unapata kazi ya kumbembeleza, hajazoea heka heka. Hii ilikuwa na maana gani bana?
Maanake ni hiyo, watu wanatukanwa, mtu anatukanwa kweli, afu sio mtu wa eka mitandaoni, sio mtu wa kupenda kujibizana, yani hajazoea kuona anatukanwa tukana, kwa hiyo ile inanipa mimi wakati mgumu na ni kweli.
Hivi kwa nini asituambie yeye mwenyewe? Sio hapa. Kama eka eka anaziweza au haziwezi?
Zaizungumza neno. Neno lolote lile.
Wewe msanii bana.
Hata tusalimie mashabiki zako ambao tunakupenda, tunakuappreciate kutokana na kazi zako nzuri ambazo unazifanya.
Hi.
Ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Dulla Makabila?
He's so good. Yuko charming, anajali, anacare, ananipenda, ananisikiliza.
Okay, sawa. Mimi nataka nikuulize hili kuhusiana na Mange. Mange alikuposti wewe, alafu akaposti mpige picha wa Jux, lakini pia akamposti Bwana Dulla hapa. Kwenye hili kuna ukweli gani kwamba ulikuwa una date na yule alafu ukaachana naye ukarudi kwa huyu?
Pengo Classic.
Sitaki kumuongelea.
Unataka kumuongelea. Dulla, ulipopokea comment za design ile kwamba mwanamke wako alikuwa na date na mtu mwingine ikiwa wewe una date naye, ilikuwa ulipokeaje kwanza?
Yeye hahitaji kumuongelea, hata mimi siwezi kumuongelea. Ieleweke tu kwamba Dulla sasa hivi yupo na Maira, Maira yupo na Dulla, basi.
Basi tunataka kujua hiyo kitu ambacho alitukanwa Maira na maex mpaka akasema yo hizi eka eka siziwezi, tutakuja
Ndoa.
Vitu ni vingi, yani ukipita kwenye page utaona watu wengi wanamtukana mbona.
kuachana.
Yani hata mimi nilivyopost, bao mimi ndo nina kiranga. Mimi nilipoanza kuposti watu wakaja kwenye page yao walitukana sana, lakini mimi sinajua kuna nani bwana kubishana nao. Yeye hawezi mambo hayo.
Kuna mmoja wa marafiki zako sana wa karibu aliposti kitu kimoja akasema, mbona wewe ndio unaishoboka sana kumposti, alafu shemeji hatuone kiposti chochote.
Ndio maana yeye aliposti.
Ndio maana naye aliposti.
Aliposti na watu waone kabisa kwamba okay, kumbe ile penzi limebalance.
Ni kweli ulikuwa unamkataza asiposti kama vile ile comment inavyosema, ama ni yeye tu alikuwa hayuko willing kuposti mahusiano yenu?
Yani narudia tena, sio maisha yake hayo.
Okay.
Kwa watu mnamjua huyu, nadhani muda mrefu anafanya hii tasnia, lakini sio mtu fulani wa mitandao sana au kuhekaheka za mitandaoni, anaga mambo.
Sawa, sisi mawifi sasa. Wifi tunaomba tukuulize kitu. Mapenzi ya sasa hivi na ya yule mwanaume ambaye aliwahi kuwa baba mtoto wako yule aliyeenda. Sorry kwa kukumbusha kitu ambacho kilipita kwenye maisha yako. Kuna utofauti gani kati ya watu hao wawili?
Na enjoy sana sasa hivi.
Okay.
Napendwa sana.
Dulla sio mtu wa kukupiga kama yule. Akikupiga siku tumfanye nini? Dulla tulia basi. Mbona kama unatuziba? Akikupiga tumfanye nini? Sisi madada sasa.
Muulize kwanza anaweza kunipiga?
Unaweza kumpiga?
Mimi ndo napigwa.
Hapa. Kwenye hili kuna ukweli gani kwamba ulikuwa una date na yule alafu ukaachana naye ukarudi kwa huyu?
Pengo Classic.
Sitaki kumuongelea.
Unataka kumuongelea. Dulla, ulipopokea comment za design ile kwamba mwanamke wako alikuwa na date na mtu mwingine ikiwa wewe una date naye, ilikuwa ulipokeaje kwanza?
Yeye hahitaji.
Wananiita Majizo, Baba G, Professor Scorpion, Telescope. Nawakilisha Waswahili wote kutoka street. Na haya ndo mavazi yetu sisi Walahoi kule street. Ni rahisi sana kuigiza maisha yetu ya Uswahilini kuliko kuigiza utajiri, kwa sababu hii ni sisi.